Wetu wa Ijumaa dhidi ya KMC.
Kimbombo Ngafu imefanyika vizuri kabisa pale Mbeya bila shaka.
Ya, tunamshukuru Mungu kusema kweli, vijana wetu wametupigania na kutupa ushindi. Ndio jambo la msingi ambalo tulihitaji sana, na vijana walifanya hilo kwa 100%. Haikuwa mechi nyepesi hata kidogo. Kila mmoja aliona namna ambavyo Tanzania Prison walikuwa na ubora mkubwa hasa kwenye kuzuia mashambulizi, na ili umfunge timu kama Prison lazima wafanye makosa, na makosa watakayofanya lazima uyatumie immediately. Kwa hiyo jana tukanufaika na makosa yao, makosa ambayo aliyafanya mlinda mlango wao, na sisi tukanufaika nayo kwa kupata bao moja. Baada ya hapo wakawa imara zaidi kwenye kuzuia, tukafanya kila kinachowezekana, lakini ngoma ikawa ngumu, na mwisho wa siku tukaondoka na ushindi wa goli moja. Sisi kama Simba tunajivunia na tunashukuru kwa sababu haikuwa rahisi kulingana na aina ya ratiba ilivyo, lakini kulingana na mpinzani ambaye tumecheza naye. Yote kwa yote tumevuna alama tatu ambazo kwanza tulizimiss, maana tuna muda mrefu hatujakusanya alama tatu. Kuanzia mechi ya Coast tulikosa alama tatu, mechi ya Derby tumekosa alama tatu. Kwa hiyo mechi ya jana ilikuwa very important tupate alama tatu, na kwa mapenzi yake Mungu tukavuna alama tatu. We are happy.
Mmewezaje kuweka sawa kisaikolojia wachezaji kutoka kwenye kusare, kufungwa mpaka ushindi?
Ya, tuna wachezaji wenye ni professional. Mtu akiwa professional ni kama ambavyo wewe umeweza kuwahi airport hii asubuhi namna hii kwa sababu ni kazi yako. Mwingine ningemwambia unatakiwa uende airport Simba Sports anarudi, sasa unajua da, sasa unajua yaza sasa, lakini kwa kuwa ni kazi yako umeweza kuja kwa haraka. Ndivyo hivyo hivyo kwa wachezaji wetu, kwa kuwa ni kazi yao mpira, basi wameweza ku regain kwa haraka na kurejea katika hali yao ya kawaida. Ukipoteza dabi inakuachia athari nyingi sana za kisaikolojia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu wachezaji wao kwa wenyewe kwanza kujitune kwa haraka na kurejea katika mazingira ya kawaida ili tuweze kushinda michezo inayokuja. Kama tungeendelea kusononeka pengine tungepoteza na mchezo wa jana, manake hali ingekuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo wamewahi, wamerudi kwenye hali ya kawaida, na jana tumepata ushindi, tunafurahi.
Ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Prison, nadhani umekata kiu cha wanambeya ambao walikuwa pale kwa ajili ya
Ya, ushindi wa bao moja dhidi, ushindi dhidi ya Prison ni ushindi ambao umetibu maradhi mengi sana katika mioyo ya wanasimba. Maradhi kwa maana ya pressure, wasiwasi, woga, hofu. Umeshafungwa na mpinzani wako, kuna mtu anakuwa ana wasiwasi, da, pengine ubingwa ndio ushakuwa tena malegea, au mwingine sasa hawa ndio watu wa West. Kwa hiyo inakuwa ina shida nyingi ukifungwa kwenye dabi. Sasa ushindi wa jana ule unawarejeshia watu confidence. Oh, okay, kumbe tuliteleza tu, hatujaanguka, tukae sawa sawa, tuendelee kuisupport Simba yetu. Laiti kama tungepoteza mchezo wa jana, hali ingekuwa mbaya vibaya mno, na hapa airport msingeniona,
Ungekimbia
ungekula nyoya,
ningebaki kwenye ndege, yaani ningekuwa nagonga chanting Mbeya da, Mbeya da.
alafu da ufiki hapa.
Nikifika hapa naulizia wapo waandishi, wapo,
Wapo.
Unarudi tena.
narudi tena Mbeya, mpaka wakiniambia bana wameondoka, ndo nashuka.
Si tungeomba kuingia ndani.
Hauwezi kuruhusiwa, hauwezi, kwa sababu hali ingekuwa mbaya ukipoteza michezo mitatu kwenye ligi ambayo unapigania ubingwa. Kwa hiyo ushindi wa jana ulikuwa ni muhimu kwa mantiki hiyo, kurejesha imani. Na hapa napozungumza na wewe, imani ya wanasimba kwa kiasi kikubwa sana si ndio hivyo mzee wangu eh?
Naam. Yani tunajiamini utafikiri misa ya kwanza.
Kwa nini misa ya kwanza?
Hiyo ni mashine hiyo.
Umeshindwa?
Kwa hiyo imani ya wanasimba imerejea na wengi wanaamini kwamba, na hata ukitazama mchezo wenyewe wa dabi, Tumefungwa, lakini bado mashabiki wa Simba wanaamini kabisa kama kila kitu kingeenda sawa, tulistahili kupata ushindi katika
Sawa. Mechi ilikuwa hiyo.
Maji ulikaa kimya kidogo.
mchezo huu. Na hata kama ni kupoteza basi ingekuwa ni kwa sare tu, lakini na kwa aina hiyo ya mpira ambao ulionekana siku ya dabi imewafanya mashabiki wa Simba kuona kwamba safari hii timu tunayo. Ni makosa tu ya watu wengine ndio ambayo yanatugharimu Simba Sports Club katika mchezo ule. Yote kwa yote ni kwamba sisi tupo katika mstari sahihi sana kuelekea katika mbio za ubingwa.
Hapo kwenye timu mnayo msimu huu, semaji, tumeshuhudia jana mabadiliko kwenye kikosi cha kocha Fadlu, wakina Ngoma wakianza, wakina Chasambi, lakini pia Inspector akifanya vizuri, tutegemee mabadiliko, lakini pia ni kama anawapa nafasi pia nyota ambao walikuwa wapata nafasi.
Ya timu tunayo, mwalimu ana uwezo wa kumpanga yeyote na akampa kitu kizuri. Hilo ndo jambo la kujivunia zaidi. Jana tumeona mabadiliko makubwa kwenye kikosi chetu, ukiachilia mbali Inspector Karaboue, lakini katikati ya uwanja kulikuwa kuna watu wapya wote kwa maana ya Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Augustine Okejepha, na mmeona pasi za Fabrice Ngoma zile, pasi za kikatili vibaya mno, yani kama anapeleka mpira huku alafu anaipitishia hapa, yani kama anaelekea Songwe alafu anabadilisha anaelekea Tukuyu.
Pasi za maana.
Wewe hujaenda Mbeya, kwa hiyo huwezi kuelewa hii ramani. Huwezi kuelewa hii ramani. Sijui unaelewa mambo ya Fabrice Ngoma we, anapenyeza pasi mpenyezo hapa hivi.
Penyewe.
Kwa hiyo ni kiwango cha hali ya juu sana, lakini Augustine Okejepha anazima dakika 90 kwa ubora wa hali ya juu sana. Anacheza kama ana spring miguuni. Ana jump jump namna hiyo, anakwenda anachukua mali anaondoka. Kwa hiyo ni hatari kubwa, lakini tumeona kiwango cha hali ya juu mno cha mtoto wa maajabu Ladack Chasambi akiwa kwenye ubora wa hali ya juu. Jana amefanya hatari kubwa sana pale uwanja wa Sokoine, amefanya balaa kubwa sana, lakini kiwango bora kimeendelea kuonekana kwa Leonel Ateba. Yes, hakufunga jana, lakini tazama namna ambavyo alimkunja Vedastus Mwihambi. Huyu nakutajia ni beki wa maana mno Tanzania hapa, mtu mgumu mbishi kweli kweli, Vedastus Mwihambi, lakini alifinywa namna hiyo
Akubali ile.
akapitiliza. Sijui uliiona, mliiona ile?
Niliona ile
Niliona ile semaji.
Mliiona ile? Sasa uweza amini kama wale waliofinywa vile ni magereza.
Mwenzangu na mimi takuwaje?
Sasa mtu tu wa kawaida kawaida ukutane na Ateba.
Sema naona sema kama upepo umekata hivi Ateba.
Pepo umekata vipi wakati na Ateba?
Kama magoli hajafunga tatu
Ateba ukiangalia timu yetu kuna kitu kidogo kinakosekana.
ili Ateba ingie nyavuni.
Kikishapatikana hicho, timu yetu itakuwa na hatari sana na kuhakikishia. Na mwalimu Fadlu amekiona uzuri wake, anakifanyia kazi. Kwa mfano jana baada ya Ateba kuwafinya pale, sasa mtu mwingine anakuja anaupitia ule mpira anafunga.
Kwa hiyo kinakosekana kitu kidogo tu kwa Ateba.
Anapita nayo njiani.
Kitu kidogo, sio kwa Ateba, kwa
Connection.
Kwa timu
team connection. Kitu kidogo tu kinakuja. Kwa sababu kuna muda angalia alikuwa inapigwa mali, anaijua pap, anaishia chini. Sasa pale anapatikana mwingine anakuja anaikomba ile mali.
anaunga nayo.
Sijui umeelewa eh? Ndio kitu ambacho mwalimu sasa anakifanyia kazi. Na kikisha kubali hicho kitu,
Ateba atafunga sana na kwa hiyo wasiseme kwamba akashaisha kwa.
atafunga sana Ateba, atafunga sana Ateba. Amna. Ateba ni katika wachezaji bora ambao tuko nao Tanzania. Ateba ni one of them. Ni swala la muda tu, na mwalimu anavyoendelea kuitengeneza timu yake tutaanza kula mema ya Ateba. Ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana, lazima kila Mtanzania akaelewa namna hiyo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba sisi kama Simba Sports Club tunaiona timu yetu inazidi kuimarika. Nani alitegemea kama Debora Fernandes Mavambo angekaa nje kwenye mechi ngumu na muhimu kama ile, lakini mwalimu akampa nafasi, akamweka nje, akawapa nafasi wengine, na wamefanya kazi kubwa ya kujitosheleza. Kwa aina ya ratiba tuliyokuwa nayo Tanzania, unahitaji kuwa na wachezaji wengi wenye uwezo wa kufanana, kwa sababu tumecheza jana tarehe 22, leo 23 ndio mnarudi. Jioni watafanya mazoezi mepesi kidogo ya gym.
Kesho 24 watafanya mazoezi mengine tena ya mwisho, 25 mechi. Kwa hiyo kwa ratiba kama hiyo unahitaji wachezaji wengi waweze kukupa kwenye kila mechi.